Nimemalizia kusema kwenye kipindi cha kwanza kwamba huwezi kuuza mtu, huwezi kuuza mwanamke, huwezi kumuuza binti. Ni jambo la kishetani, sio mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Hicho ni kitu ambacho mnatakiwa kwanza kukielewa. Nimesema kwamba muache kusema kwamba ni zawadi ya kimila, muache kusema kwamba ni kushukuru wazazi, muache kusema kwamba ni kumpa sijui heshima msichana. Muache maneno kama hayo. Hayo sio maneno ambayo mnaweza mkajitetea nayo kusema kwamba ndio maana tunaomba mahari. Mjue kwamba mahari, kuomba mahari ni jambo ambalo ni la shetani. Mwenyezi Mungu hapendi. Maana yeye Mwenyezi Mungu anajua kwamba mwanamke, ikiwa ni mwanamke ambaye umempata kutoka kwake Mwenyezi Mungu, unajua kwamba hiyo ni zawadi ambayo Mwenyezi Mungu amekupatia, na zawadi huwezi kuinunua. Aweza kusema nafanya hivi kwa ajili hiyo, sio hivyo. Kwa sababu upendo ni amani, ni furaha na kila kitu. Lakini wakati mnapoanza kuweka sijui hizo list zenu za kusema kwamba hey, anatakiwa kuweka hiki, anatakiwa kuweka hiki, hao sio upendo tena huo. Hapana, sio upendo tena huo. Kwa hiyo neno linasema, neno la Mwenyezi Mungu linasema kwamba anayepata mke mwema, aidha mwenye akili, ni yule anayeogopa Mungu. Yaani tunajua kwamba kumradhi, anayepata mke mwema, maandiko yanasema anayepata mke mwema amempata kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ni yule na ni yule ambaye anayeogopa Mwenyezi Mungu, si ndivyo? Sasa huyu mwanamke ambaye anaogopa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakuambia kwamba huyu ndiye aliye na akili na huyu ndiye mke mwema ambaye amechagulia huyu kijana. Sasa inakuwa namna gani wewe ambaye ni mzazi, ambaye ni mama, ni baba, unakataa kwamba huyu mtoto hawezi akatoka pale, maana huyu mume aidha mwanamume hajamwekea chochote kile. Lakini Mwenyezi Mungu tayari ameshakwambia kwamba huyu ni zawadi ambayo Mwenyezi Mungu amempatia huyo kijana. Sasa kwa nini wewe unachukua zawadi ambayo Mwenyezi Mungu amempatia mtu mwingine unakaa nayo wewe? Kwa nini? Na Petro anasema kwamba huwezi kununua zawadi yake Mwenyezi Mungu. Kuna jambo ambalo napenda kumalizia, sio kumalizia kwa sasa hivi kwa sababu ni muda sasa. Napenda sasa nitoe hiki kitu ambacho kinapita zaidi sana katika ulimwengu huu kuhusiana na ndoa, kuhusiana sio ndoa, kuhusiana na mahari. Najua kwamba kuna baadhi ya vijana ambao hii hali inawakera mno. Kuna familia mbalimbali ambazo zimekerwa zaidi sana na vitendo ambavyo vinatokea kuhusiana na kuoa, kwenda kuoa, kuna kuja matatizo ya kutosha. Nitaongea kwanza kuhusiana kwanza na kabila langu mimi mwenyewe. Kabila langu mnapoelekea ni pabaya mno kuhusiana na mambo ya mahari. Nawaambieni, yani ikiwa kuna sehemu ambapo mambo hayo ya mahari yanazidi ni kwenye kabila langu. Yaani inaniumiza kichwa kila wakati, nasikia roho inahuma. Yaani sifurahii hata kidogo. Tumeshawahi kwenda kwenye ndoa mbalimbali, kwenye yani kuoa, kuweka mahari sehemu mbalimbali, kwa sababu mimi nilianza tangu ningali mtoto, sijui kwenye umri wa miaka 12, 13 nilikuwa tayari nimeshaanza enda na wazee wangu. Mnaweza mkafanya siku mzima, usiku unaingia, mnaacha, mnaendelea tena kesho yake. Tatizo ni nini? Ni pale ambapo watu wanasema kwamba mtoto wetu sisi ataolewa pesa hizi. Sasa huku nao wanasema sisi hizo pesa hatuwezi tukazipata. Kwa hiyo mshushe. Wao wanagoma, sisi hatushushi. Shusheni, hatushushi. Eti watu wanagongana. Usiku unaingia, kesho yake tena watu wanaingia. Na familia ya mwanamke ikisema kwamba mimi yewa tumesimamia hapa, mwezi mkatutoa hapo, ndivyo ilivyo. Lakini utakuja kuona kwamba kuna watu wengine wanasema yani matusi inaanza. Hao watu ni watu wa namna gani? Eh? Waona mtoto atafanyiwa hivi, atanunuliwa, yani tunaenda kuuza, tunaenda kununua, naenda. Sasa hivi kabisa mnaona kwamba haya mambo ambayo yanatendeka yako kabisa katika mstari mmoja ambao Mwenyezi Mungu anaopenda kwamba watu waufuate kweli kweli. Hivi kabisa tutakuwa watu wa namna gani, wapendwa wasikilizaji? Tuseme kwanza hiki kitu. Kijana amependa msichana, wamependana kweli kweli, eh? Lakini kijana kwa sababu yeye ana uwezo ule wa kusema kwamba anaweza akapata hizo pesa za mahari, huyu kijana mnamnyima kabisa mke kwa sababu hana pesa za kwenda kuweka.
Lakini kumpenda anampenda. Binti yenu pia naye anampenda. Lakini binti hana uamuzi wa kusema kwamba mimi nitaenda kwa mume wangu, kwa sababu anajua kwamba nyinyi kama vile wanafamilia, hey, lazima mtamtupa. Sasa ataonekana kama vile hana akili mbele zenu. Mnakubali kwamba kuzuia tu ule upendo ambao upo kati ya watu wawili kwa ajili ya pesa, ili mtoto wenu muende kumuuza, na hizo mali ambazo mnazipata tena mnaanza kuzigombania nyinyi kwa nyinyi. Wengine wanauana kwa ajili ya mali. Si wewe ulikula mali za mtoto wako? Hakukumbuka kwamba kuna ndugu wengine ambao wako pembeni, unaweza ukawapatia, yani wewe umekula wewe mwenyewe. Wengine wanapata matatizo katika majamaa kuhusiana na mahari. Wajomba wake mtu kwamba oh, sisi hatujapata, sijui dada yake mimi mbuzi yangu sijaipata, bibi mimi sijui nguo za kilinda na mambo mengine. Mambo ni mengi zaidi sana ambayo yapo. Hayo yote ni kwa ajili ya nini? Ya yule kijana ambaye amekuja tu kusema kwamba yeye anampenda binti yenu, mnaenda kumpatia hivi. Wengine wanasema kwamba unajua, sio vizuri kuombaomba mali, unaweza ukafanya tu. Sijui kama kijana anapenda kuoa, wakiingia mle muulize tu kijana, una ngapi mfukoni? Zile ambazo uko nazo toa mke wako huyu. Hata hivyo si hata, yani unapotazamia kupata kitu tu ni dhambi mbele zake Mwenyezi Mungu, haustahili. Nyinyi ndio wa kwanza mnaenda kuozesha, kwa mradhi, mnaenda kuozesha watoto zenu, binti zenu, pesa zimoja za ajabu. Huku tuliko huku nitasema kila kitu. Hapana, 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 hapana. Hii Marekani, Ulaya, huku tuliko, hapana, mambo yanazidi kuwa mabaya zaidi sana na zaidi sana katika kabila langu. Hali inaenda mbaya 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 tena mbaya sana. Kuna hasa kufika dola 18,000 wanapanga. Kuna wengine 20,000 wanaanza kusema hivyo, mtoto wetu kichwa kabisa cha yani kuoa 20,000 wanaanza sasa kushushana. Kuna wengine wanakuja kufika kwenye 16,000, 16,000 za dola. Muulize huyo kijana ambaye anakuja kuoa anapata ngapi kwa mwezi? Huyo huyo kijana huyo akioa hivyo anakuwa na mtoto wenu nyumbani, lakini ni familia yote tena, majukumu yote tena ni kwake mwenyewe. Tena mnampatia tena mizigo nyingine, sijui tuseme namna gani. Familia yote yeye, yani anaoa na binti yenu na nyinyi nyote mnaolewa. Hapana. Hayo mambo yanaleta matatizo katika familia, katika ndoa nyingi zaidi sana yanaleta matatizo. Maandiko yanasema kwamba mwanaume atawacha wazazi wake, ataambatana na mke wake, sio kwamba kuambatana na familia yote mzima ya mke wake, hapana, na mke wake. Kweli kweli sijasema kwamba hamwezi kuwa na roho ya kusaidia watu wengine, lakini sio kama gisi mnavyofanya. Maana kukitokea tena tatizo kidogo, ni yeye tena yule kijana yule ambaye mlienda kumkomoa kwa hizo pesa, ndiye tena mnamuomba. Na kuna wakati mwingine ambapo na yeye pia anafanya, anajisikia roho inauma, hadi anaanza kuongea hata kuroho yake kusema kwamba nendeni kule nyinyi watu waovyo sana, mmeniwekea mali ya ajabu ajabu, pesa ambayo nilikuwa mimi sina. Tena sasa hivi mnaanza kuliomba pesa, simutumie zile ambazo mlienda niliweka kama vile mahali zimeisha sasa hivi. Heshima hakuna. Binti zenu ambao mnahoza kwa pesa hizo za ajabu ajabu, heshima ndani ya nyumba hakuna. Kuna wengine wanapigwa ndani ya nyumba, wanapigwa, wanapigwa na waume zao, hakuna cha kujitetea. Wakirudi nyumbani kwa baba na mama, angalia mume wangu mimi hivi, hey, nenda rudia, vumilia, hata sisi tulipita katika hiyo hali, unapaswa kuvumilia. Hapana, nyinyi ni wauaji, nyinyi ni wauaji, kwa sababu najua kwamba yule binti yenu akirudia hizo pesa tena mlisha kula, hamwezi mkazirudisha, hamwezi mkazirudisha. Kwa hiyo mnaamua kwamba mtoto wenu aendelee kuteseka kule kwa sababu ya pesa ambazo mlichukua, hamwezi mkazirudisha. Ingawa kweli kweli mtoto anapata vibao kila wakati. Kuna wengine ambao wanaolewa kweli kweli kwa bahati mbaya na wanaume ambao wanalewa kila wakati, yaani ni viboko, ni viboko kila wakati. Lakini nyinyi mnasema kwamba vumilia tu mama, vumilia tu mama, kisha kesho, kesho kutwa binti yenu anakuja kufariki. Mnampoteza binti yenu kwa sababu ya kupenda pesa, kwa sababu ya pesa. Pesa ni adui wa maendeleo. Pesa ni mtu anayetafuta, lakini upendo, yani mapenzi kati ya watu wawili ni kitu ambacho kimekuja. Hakuna mambo ya kipesa hapo katika mapenzi. Ikiwa watu wawili wamependana, ni kwa sababu kuna kitu fulani ambacho kiko pale, kila mtu anajiona yuko huru. Lakini mnapoweka sasa mambo mengine pale ya kusema kwamba pesa iwe hivi na hivi na hivi, mnaharibu yale mapenzi ambayo yako pale.
Bwana, mambo ya mahari ni mwiko mbele za Mwenyezi Mungu. Ikiwa ni nyinyi ambao mtaendelea kufanya hivyo, fanyeni, lakini mjue kwamba mnachokifanya mko yani tofauti na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Uangalie hichi kitu. Kuna vijana wengine ambao wanaoa, lakini sio kuoa kwamba inawezekana labda ameweka kidogo kwa familia ya mke wake, ameweka kidogo, na baada ya kuweka kidogo anaishi na mke wake, wanazaa mtoto wa kwanza, Mwenyezi Mungu anawajalia wanafika hata kwa watatu, lakini itafika kipindi ambacho familia itakaa pamoja sema, angalia huyu tayari ameshakuwa na watoto watatu na hajafikiria hata kumalizia mali ambayo ameshaianza. Kwa hiyo mtume fulani na fulani waende kuuliza mali, kuambia kwamba siku fulani tutakuja huko kwenu, tutakuja kuomba mali. Wanafika kwa kijana, kijana anamwambia kwamba mimi sijapata. Wakati nitakapopata nitawaita. Sema hakuna, sisi hiyo siku tutafika tu. Kweli utakuta wanafika na wanafika kweli kweli, kijana hajapata. Wanapendana vizuri na mke wake, waisha kuwa na watoto wao watatu. Familia inaamua kusema kwamba sisi hapa hatutoki bure, ikiwa kweli kweli hujapata hizo pesa, sisi basi tunabeba mke wako na watoto, alafu wakati utakapopata hizo pesa utakuja kumgomboa, sijui kama njoo kumgomboa mke wako, aidha utakuja kumchukua mke wako. Nakwambia haya yanatokea katika kabila langu, wanapeleka, wanabeba mke na watoto, unabaki hivi. Ah, maskini. Ah. Binti anaenda analia, wanamtoa kwa mme wake ambaye anampenda, wako salama, wako sawa, ingawa hakutimiza zile pesa ambazo wanaomba, lakini walikuwa sawa na mme wake. Kuwe njaa, kuwe taabu, wote wako pamoja. Familia wanaamua kuchukua huyu mtoto na kumrudisha nyumbani, aende kaa kwa mama yake pale. Hapana. Ndio mtasema kwamba haya ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu kweli? Wale wanaofanya hivyo wanategemea tu tumbo zao. Wao wanajiangalia tu wao binafsi tu, hawaangalie maisha ya watoto iko namna gani. Hivi unapotoa mtoto, aidha binti yenu ambaye ana watoto watatu, mnamtoa kwa baba yake. Kweli yale malezi ya baba mtayaweza nyinyi? Aidha mtawatimizia wale watoto yani matakwa ambayo yule baba alikuwa akiyatimizia kwa watoto wake? Hamjui kwamba mnaharibu kitu kati ya watu wawili ambacho Mwenyezi Mungu alikuwa tayari ameshakiweka. Kwa hiyo kuna mambo ya utumwa ambayo yako nyuma ya mahari. Kama gisi nimeanza kuongea, vijana walio wengi katika umri huu ambao tuko nao ndio muda ambao wanaoa sasa. Utakuta kijana, nimesema wasichana kwetu nyumbani, mabinti, akifikisha umri wa miaka 25 hajaolewa, yuko nyumbani kwa baba yake na mama yake. Ndugu yangu, watu watafikiri labda ana ukimwi. Wengine wanasema kwamba ni mchawi, ni mlozi, wanasema hivyo. Aidha, yani kuna tatizo lingine tu ambalo lipo, aidha ana mikosi. Ndivyo ilivyokuwa kwetu nyumbani. Lakini wakati huu utakuta binti, una umri gani? 25, niko nyumbani kwetu. Ni kawaida kwa muda huu. Lakini angalia sasa vijana wetu, akifikisha umri wa miaka 30 sasa ndio unaona kwamba anaanza kuoa sasa. Sasa mwangalie matatizo ambayo yanatokea. Anaoa akiwa na miaka 30. Akifikisha umri wa miaka 50, mtoto wake wa kwanza ana umri wa miaka 20. Sasa mtoto wake wa pili, wa tatu, wa nne atakuja kufikisha kwenye umri wa miaka 70 kule 75, ikiwa Mwenyezi Mungu anamjalia kuishi, atakuja kuona angali na mtoto wa miaka 12. Baada ya hapo anafariki, mtoto anabaki yatima. Yaani ni hivyo. Wanafanya hivyo kuoa nyuma kwa sababu ya nini? Kwa sababu kuna mambo yaliyo mengi zaidi sana kuhusiana na mambo ya mali. Kwa sababu kijana atajitayarisha kwanza, atafuti hizo pesa ambazo anaweza akahombwa. Na wakati mwingine labda hajaeneza hata kueneza, inabidi tena aendelee kuwekeza, kuchunga na vingine. Ndugu zangu, tu kwanza tuangalie kwanza ya mambo ambayo tunayafanya. Unajua mimi, ingawa kuna watu ambao wanajisikia roho zinahuma kuhusiana na mambo ya mahari kweli kweli, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu hata yeye mwenyewe hapendi hivyo. Na ili watu kubadilika, lazima kwanza sisi tuanze kuamka, sisi ambao tuko katika muda huu.
Tuamke, kwa sababu hii hali ambayo inayoendelea kuhusiana na mambo ya mahari itasababisha vijana wetu wengine wanashindwa kuoa, na ndio maana utakuta wengine wanaenda kuoa kabila zingine ambazo hawaelewani hata lugha vizuri, kwa sababu kule ni afadhali. Hii nasema ni kweli. Wanasema wakina fulani, nendea kule, kule hakuna pesa baba. Yaani kule ni heshima yako tu. Yaani ni chakula unakula, mnatulia vizuri. Wengine wanaoa wazungu kwa sababu wazungu ni maua tu. Unaona? Sasa wanajua kwamba nikienda kuchokoza tu hapa ni kukimbia. Vijana wetu zaidi sana wengine wengi walio wengi kutoka huku wanaenda sasa kuoa tena nyumbani. Na kule nyumbani wakijua kwamba huyo ametoka Ulaya, bei inapanda. Wasichana nao pia wanaanza kutafuta wanaume huko nyumbani. Jiulize kwa nini wanaenda kuolewa kule, aidha sijui, sio kuolewa tena, wanaenda kuoa kule, wanawake wanaanza kuoa kule nyumbani. Wanashuka, wanatoka huku wanaenda kuoa huko nyumbani kwa Afrika. Kwa sababu huku vijana nao pia wanaona kwamba wameshakuwa bei zaidi sana huku. Sasa tunafanya kitu gani? Ni mchezo ambao tunacheza sasa tunafanya kitu gani? Utakuta wewe ambaye unaoesha mtoto wako binti kwa pesa za ajabu ajabu, na unajua kwamba una vijana wengine ambao na wenyewe pia Mwenyezi Mungu akiwajalia wataoa. Sasa unafikiri na wenyewe watakuwekea mali ya namna gani? Si na wenyewe wanajua kwamba na wewe uliwahi kuomba hivi. Wao wataomba tena zaidi ya hapo. Na ndivyo itakavyokuwa na panda pande na panda hadi mtafika kwenye elfu hata 30. Na ambapo kila mtu atasema tunajaacha bwana, tunaacha. Kwa hiyo ni vizuri kukomesha hii tabia, iachwe. Iachwe. Hii hali hii ya mahari haina kabisa muda kuwepo. Maana ni mapenzi yake shetani na utumwa ambao uko nyuma. Kumchukua mwanamke kama vile kitu, kama vile sijui, yani niseme takataka, sijui kama vile, yani mwanamke anachukuliwa sawa sawa na pesa. Hivi unafikiri kwanza ni pesa ngapi ambazo mwanamke anaweza, yani uende kumpatia mzazi kusema kwamba mke wenu, yani huyu ndio thamani yake huyu. Thamani ya mwanamke hauwezi ukailinganisha na pesa. Mwanamke yeye ana thamani kuliko pesa. Hauwezi ukatoa thamani ya mwanamke kwa kutumia kiwango fulani cha pesa. Hiyo haiwezekani. Lakini kitu ambacho kinatokea, alafu mnakuja kutuambia kusema kwamba sijui kama ni mambo ya nani ya mila, ni kuheshimia wazazi, oh sijui ni kufanya hivi na kufanya. Acheni hivyo. Haya ni maneno ambayo mnasema kwa sababu ya kupenda kuhakikisha kwamba mnaongea hivyo ili mambo yenu yapite vizuri. Ndugu zangu, tunakoelekea si kuzuri. Ingekuwa heri to stop haya mambo tunayoyafanya. Yanaumiza vijana. Kuna vijana walio wengi nyumbani tulikuwa tunajua kipindi, ingawa tulikuwa tunaweka hiyo mahari, lakini haikuwa kama kipindi hiki. Utamuuliza kijana, kwa nini hujaoa? Ningali najipanga bwana. Sasa unajua unajipanga hadi lini? Inaeleweka huko. Lakini kipindi ambacho sisi tunatoka nyumbani tungali vijana, wenzetu walikuwa wanaoa, hana hata kwa pa kuweka kichwa. Hajui mke atajifunika nini, atakula nini, hajui, lakini anabeba mke. Ataishi tu. Hatatupwa, ataishi, atakuwa vizuri tu. Unaona? Lakini wakati huu sisi ambao tuko huku tunakula vizuri, tunalala vizuri, tunavaa vizuri. Haya matatizo matatu sisi tu. Sasa jiulize, unajipanga kwa nini? Wanajipanga kwa sababu ya mahali ambao watapewa kule. Ni hatari. Nyinyi mlio huku mnafikiri kwamba ni mzaha. Ni hatari. Mambo ambayo yanatokea huku, nakwambia ndugu zangu, kwa miaka ambayo inakuja 5, 10 ambayo inakuja huku, ikiwa watu hawatabadilika, mtasikia mahabari. Ikiwa watu hawatachukua hili na kusema kwamba tumeacha, na ili kuacha lazima kuwe mtu wa kwanza kufanya hivyo. Watu wa kwanza akianza, wa pili atafuatilia, wa tatu atafuatilia, wa nne, na hii itakuwa kawaida na watu wataelewa kwamba kweli kweli kile ambacho tulikuwa tunakifanya si kizuri. Wasichana wenyewe wanasema mimi ikiwa sio 5,000 sitatoka hapa. Unampenda mume wako au humpendi mume wako? Umempenda kwa ajili ya pesa au ni upendo ambao unatoka upendo wa dhati? Mwanamke yeyote yule ambaye naye pia anayelazimisha kwamba mimi kama sitaolewa hivi, huyo mwanamke jueni kwamba hampendi mume wake.
Huyu hampendi mume wake. Mwanamke ambaye anapenda mume wake, huyu anamtetea hata kusema kwamba hapana, mumeweka sana, mimi kwa nini mnapenda kuniuza? Mimi sipendi, angalia mume wangu hana chochote. Kuna wanawake ambao tumeshawahi kusikia hivyo wanatetea waume zao kusema kwamba hapana, hapana, mimi ndio najua mfuko wake hana chochote, hizo pesa ambazo mnaweka ni nyingi. Hey, funga kinywa, funga mdomo, hauna cha kusema hapa, wewe ndio baba, wewe ndio mama. Mtoto wa kike anafungwa kinywa, lakini anachokiongea ni kweli. Nyinyi mnaangalia pale tu, ni baada ya hapo sijui pombe hapo mnakunywa, mnaanza kucheza sijui nini nini, mnamaliza mnachukua pesa zingine ambazo zipo, mnaenda kufanya kile ambacho mnachokipenda, lakini hamjui hata maisha ya mtoto huyu ambaye ameolewa ataendelea kuishi namna gani. Hii mada hii nimeiongea kweli kweli na roho yangu inauma kweli kweli kwa mama ambaye anapitika. Nyinyi tena ndio wa kwanza, mtoto ameolewa hivyo, hao tena unafanya kufanya nani sasa sherehe? Hiyo sherehe tena macho ni kwake, afanye kila kitu. Ndugu zangu, hapana, tunachokifanya si kizuri kuhusiana na mambo ya mahari. Ikiwa kuna mambo ambayo watu wanaongea, mnaanza kubebana, wao wanasema hiki hapana, sisi hatuna hii, hapana, mumeweka hivi. Hakuna Mungu hapo. Jueni kwamba kuna Mungu. Mtatoka huku vichwa vinauma. Mimi nimeshawahi kutoka kwenye nani nasikia kichwa kinauma. Unaongea ni unasikia kichwa kinauma. Hapana. Yeah. Wapendwa, mwanamke mwenye hekima, mwanamke mwenye akili ni yule anayemwogopa Mwenyezi Mungu. Na huyu mwanamke huyo ambaye ni mwenye akili ni zawadi ambayo umepewa na Mwenyezi Mungu. Na jueni kwamba zawadi ya Mwenyezi Mungu hauwezi hata siku moja kuinunua. Hiyo haiwezekani. Iwe wapi na iwe wapi, hilo haiwezekani kulifanya. Ikiwa watu wanalifanya ni kwa sababu ya hivyo, lakini huna haja, ni laana, ni laana, ni kufuru, ni abomination, kufuru mbele za Mwenyezi Mungu kufanya hivyo. Sote tulifanya wakati huko, hatukuwa tunajua. Tunaona ni kawaida, ni ile ile, kawaida, kawaida. Hivi ninavyoongea hivi wengine wananiona kama vile bwege, kama vile sina akili. Wewe, kitu ambacho kimeshapangwa na wazee karne na makarne, wewe unakuja kusema kwamba to stop. Huu. Wewe una akili au una akili? Wa kusema watasema, lakini huu ni ujinga ambao mko nao. Lakini itafika wakati ambapo haya mambo ninayoyaongea mtayaona kwamba yalikuwa ni manufaa zaidi sana. Napenda muwe mfano. Ikiwa Mwenyezi Mungu anijalie, mimi naweza penda kuwa mfano hata. Lakini kwa sababu nyinyi ambao mnasikia, mnaweza mkafanya kitu fulani ambacho muonyeshe watu. Ikiwa kuna mtu ambaye atasikia hivi, baba, mama, na ambaye kabisa hata wewe pia mafikira yalikuwa kwamba tunafanya hiki lakini roho sioni kama ni vizuri. Fanya kitu fulani ambacho kinaweza kikaonyesha watu wengine, kikawatoa katika hiyo hali ya upumbavu, tunaweza kusema. Ita watu hata mbele wanaokuja kuoa, waambie ukweli kwamba mimi mtoto wangu yeye haolewi kwa pesa. Ikiwa kweli wanapendana, vingine mnapendana, basi wapatie baraka, waende waanze maisha yao. Utakuwa mtu ambaye uko muheri katika maisha yako. Kijana huyo hata kusahau katika maisha yako, atakupatia heshima yote, atapenda mke wake kweli. Wengi ambao wanafikiri kwamba ukimuoza mtoto wako hivi kwamba heshima itakuwa kwa mke, heshima itakuwa kwa wazazi, ni uongo mtupu. Nakwambia, uliza vizuri. Kwa wale wote ambao wameshawahi kuoa, alifikiri labda anaweza akapewa sijui kiwango kikubwa zaidi, lakini anakuja kupewa kiwango kidogo. Wow, anafurahi. Anasikia roho inatulia, inafurahia, anafurahia mke wake, anafurahia familia ya mke. Sasa ikiwa wewe hauombi hata kitu chochote, bali unawauliza kweli mnapendana na dhati nyinyi wawili mnapendana na nini? Ya tunapendana baba na vingine. Okay. Basi kitu ambacho tutakifanya ni kwamba mbele ya watu, unaweza ukasema hata mbele ya kamera unaweka, kwa sababu iwe zivitisho kwa watu wengine waone, wapate kujua kwamba haya mambo yanatendeka sasa. Kwamba mimi haya mambo ya pesa na vingine ni laana mbele za Mwenyezi Mungu. Na zawadi ya Mwenyezi Mungu hatuwezi tukaiuza. Hapana. Kwa hiyo wewe chukua mke, kama jinsi alivyosema Laban wakati alipomwambia ule mtumishi wa Abrahamu, chukua mke wako nenda.
Hiyo ni baraka tosha. Watoto watatoka hapo na furaha imoja ya ajabu. Familia zote mbili zitakuwa na furaha. Sijui hiyo furaha inaweza kuwa ya namna gani. Na utakuwa mfano. Muoa wa kwanza ukifanya hivyo, wa pili atafanya, watatu atafanya, na mabadiliko yatakuwa, na mtaona vijana wetu wataanza kuoa tena kama kawaida. Maana ile jambo ambalo linakuwa, utakuta watu wameshakuwa sijui tunapendana ni wanasema namna gani? Ni mchumba. Uchumba unafanya miaka 5, uchumba unafanya miaka 10. Na baada ya mwaka sijui uchumba unafanya miaka 7 kwa wanane kule mimba. Sasa watavumilia hadi lini? Kwa sababu hawajaeneza pesa, wapendwa. Hapana, tuangalie hili jambo wapendwa, naye Mwenyezi Mungu atatusaidia zaidi. Kwa hiyo nikupenda kufunga kusema kwamba mahali yoyote ile sio mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Acheni kuongea kwamba ni desturi ya wazazi, hata vitu vingine vingine. Acheni hivyo. Mwenyezi Mungu ako hapo. Mambo ya wanadamu ni ya wanadamu na mambo ya Mungu ni ya Mungu tu. Kwa hiyo ni vizuri kumtii Mwenyezi Mungu kuliko kutii wanadamu. Mwenyezi Mungu awabariki sana.